Wa usikii sasa mazee, huko hivyo pande za South Africa kuna mambo wa amini usiamini, naona twin fulani mwenye twin wake mwingine alidedi, yani sijui kuna nipata, yani matwins ni wawili, alafu sasa mmoja akagenya. Sasa vile huyu mmoja aligenya, huyu mwingine sawa akiwa kwa mazishi. Usikii sasa mazee, amini usiamini, kuna video ina circulate akifosiwa, okay, si akifosiwa, now that ni mila na desturi zao, akiruka kwa hiyo shimo enye hiyo sanduku inafaa iteremshwe, alafu akashuka na mzai mwingine mwenye haiko clear nini ina happen, but ukiangalia watu after vile wamechomoka wenye walikuwa hapo hivyo around wakiangalia hiyo shughuli iki happen, ni kama walikuwa tu okay na hiyo shughuli, like hata ni kama mazishi yenyewe kwanza yenye ilikuwa ina happen ya huyu twin mwenye amededi ili have kwanza kuholtiwa, unanipata, ndio huyu mwingine kwanza aruke ndani. Sasa nikiangalia ile explanation yenye iko hapo hivyo inasemekana ati now that hiyo ni mila wenyewe. We watu wa South Africa, sijui kama mtanielezea hiyo part ama niongeleshe vile mtaelewa. Okay. Achani hiyo part. Like yani sasa ndio nauliza hiyo mila inaweza kuwa inamaanisha aje? Juu nikiona ile story naona hapo ni ati inaweza kuwa huyu jamaa mwenye ameruka ndani, huyu tu ni mwenye amebaki uhai, ni ati wanu wanataka kumdisconnect from hiyo shughuli ya kifo yenye imehappen ule mwingine, na bado sasa ati asipofanya hivyo huyu hatakuwa na chance ya ku rest in peace ile vizuri, like ata feel kama kuna kitu yenye imebaki. Na unajua hizi mila potovu, okay well, sijui mbona zita potovu, sio mila potovu, like hizi mila zenye unaweza angalia hivi uko zile za hey, we na we na we na hizi ni mambo gani? Juu tunacheki huko hivyo pande ya Nyamira kuna ile shughuli ya last week, hata nimecheki hao watu walitiwa mbaroni. Kuna ile shughuli ya last week ile yenye madam fulani alikuja anaanza kupigwa ati kwa sababu yeye amekataa kurusha mchanga. Mchanga. Sasa hizo ni mambo gani mazi? Hebu nikuulize, community yenu iko na mila gani yenye una feel hii mila mazee inafaa tuipuzilie mbali? Juu hata jana Murkomen na Kibonga alikuwa anasema stories za FGM, stories za early marriages, hizo stories zinafaa kukondemiwa kabisa. Na in case wewe na community yako, wewe na jamii yako mnaweza kuwa mna practice mila zenye hazipelekani na mambo ya sheria, nyinyi watu wenye mtaenda kukua mnaona siku mrefu, si ndio? Uanga ni mbaya.